Warahmatullahi wabarakatuh. Siku moja mwendawazimu aliingia msikitini siku ya Ijumaa, akapanda katika mimbari akitaka kutoa hutuba. Waislamu wakajazwa na hasira na jazba, wakataka wamtoe. Ndipo mmoja katika viongozi akasema, hapana, huyu ni mwenda wazimu, mwacheni aseme anayotaka, ende zake. Ndipo akapanda katika hutuba akaanza kusema, alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi khalaqakum min ithnain wa qassamakum qismain faja'ala minkum aghniyaa litashkuru wa ja'ala minkum fuqaraa litasbiru. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu yule ambaye aliyekuumbeni nyinyi katika namna mbili na akakugawanyisheni katika mafungu mawili. Fungu la kwanza akawafanya kuwa ni matajiri ili waweze kumshukuru Mwenyezi Mungu, na fungu la pili akawafanya kuwa ni mafukara ili waweke subira iliyo njema kabisa kwa Mwenyezi Mungu. Fala ghaniyakum shakara wala faqirakum sabara, lakini hakuna mmoja katika matajiri wenu anayemshukuru Mwenyezi Mungu, waliyemshukuru Mwenyezi Mungu, wala hakuna hata mmoja katika mafukara wenu ambaye amefanya subira iliyo njema, subira ya kweli. Laanakumullahu jamia, Mwenyezi Mungu awatie laana nyote nyinyi. Qumu ila salatikum ayuhal munafiqun, simameni muendelee na swala yenu enyi wanafiki. Nimeitafsiri kama ilivyoandikwa katika lugha ya Kiarabu. Ni mimi mtumishi wenu Rashid Pilingu, wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.